Ndugu yangu CPA Makalla, serikali na mambo mengi sana katika sekta ya barabara, katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta nyingi sana. Na hapa tulipo hapa, hii barabara mnayoiona muda sio mrefu itaanza kutanuliwa kwa kuwekwa barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi. Barabara hii itakwenda mpaka Segerea, na huo ni mpango wa serikali yetu ili kuunganisha barabara zote zinazojengwa kwa mfumo huu wa mabasi yaendayo kwa kasi. Leo hii baadhi ya wananchi wanalalamika kidogo kwamba kwa njia kama za Kimara mabasi yamekuwa ni machache, wanahangaika sana. Naomba nitoe taarifa mbele ya kiongozi wetu wa chama kwamba tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha agiza mabasi kadhaa yatakayokuja kutatua tatizo ili matatizo na malalamiko kadhaa wananchi wetu yaweze kupungua. Hebu makofi mengi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama hilo halitoshi, nafahamu hapa pia kuna matatizo mengi ya barabara. Ukienda upande wa Kimanga, ukienda upande mwingi mwingi hapa kuna matatizo ya barabara. Tumepata pesa za kujenga barabara kilomita 250 kwa mpango wa DMDP na mitaro kilomita 90. Wabunge wenu, madiwani wenu wanafahamu barabara hizo zinapita mitaa gani. Na nitoe agizo hapa kwamba watendaji wa kata wote na watendaji wa mitaa wote wapate taarifa hizo za barabara na wabandike taarifa hizo kwenye ofisi za kata na kwenye ofisi za mitaa. Barabara zote ambazo zinaanza kujengwa kuanzia sasa ambazo tenda zake zimekwisha tangazwa. Rais Samia oye! Mambo ya elimu sitaki kuyazungumzia sana, hata hapa mnaona mfano huu mzuri sana. Lakini mwisho nihitimishe na jambo moja. Ndugu yetu na mgeni wetu CPA Amos Makalla atakapokuja kueleza mambo mengi hapa, sisi kama serikali tutapokea, tutatekeleza ushauri uliowekwa na chama pasipo mashaka. Malalamiko yote ambayo leo yametolewa tumeyaona, yapo yatakayoanza kushughulikiwa kutoka sasa, lakini yapo mengine yanaweza kuwa ni ya muda mrefu kidogo ili tuweze kufikia mwisho. Jambo la mwisho, ndugu yangu na mgeni wetu CPA Makalla, mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini mimi naomba ombi moja tu kwa viongozi wa chama, miradi yote ambayo inabidi itekelezwe, inabidi itekelezwe kwa kodi za Watanzania. Naomba hata kidogo tusije tukaweka siasa kwenye kodi. Leo wananchi wasipolipa kodi, hatuna nchi nyingine ya kwenda. Mambo ya maji, mambo ya umeme, mambo ya shule yatajengwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo niombe sana kwa viongozi wa chama wote mlioko hapa, tusilete siasa hata kidogo kwenye mambo ya kodi. Kodi ndiyo dawa za Watanzania, kodi ndiyo shule, kodi ndiyo barabara, kodi ndiyo umeme, kodi ndiyo maji. Naombeni, tunakwenda kwenye uchaguzi kweli, na uchaguzi ni hela, uchaguzi pia ni kodi za Watanzania. Kwa hiyo hili nimeona nihitimishe hapa kwamba ninyi mliovaa kijani ambao ndio mabalozi wazuri, kusimama imara kuisema vema Tanzania yetu. Na mwisho, nyinyi wote mliokaa hapa, twende na mwendo huo huo kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kamwe msije mkaingia kwenye mtego wa kumsema ovyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mara nyingi hata wana CCM huwa tunakuja kuingia kwenye mikumbo hiyo baadaye. Huyu ni rais imara ambaye ametutuma tuje kutekeleze mambo ya watu, na tuungane pamoja kama wanachama, kamwe tusiibwe na itikadi zingine, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na nchi yetu iendelee kuwa hivi ilivyo sasa. Chama cha Mapinduzi hoye! Wanafiki hoye! Sasa wale wenu kuelekea kwenye uchaguzi mkajigawa na unafiki badala ya kusimama imara na rais mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unafiki futa unafiki, nyosha mkono hivi, zungusha, futa unafiki, futa, ondoa kwenye nafsi yako, sema nasimama na Samia, nasimama na Samia, Samia oye! Asanteni sana.
Ndugu zangu, la kwanza Niwashukuru sana Wanasegerea kwa mapokezi mazuri na mkutano mzuri sana. Niseme nisiseme, mmetisha. CCM oye! Ndugu zangu, wenzangu wameeleza mengi, mimi nina machache sana. Nimekuja kuungana nanyi kuwaeleza tu kwamba mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mtaa. Nyie mnajua? Mpo tayari? Mmejipanga? CCM tutashinda mitaa yote. Nyosheni mikono wote watakaokipa Chama cha Mapinduzi ushindi. CCM oye! Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa, na lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Lengo la chama cha siasa ni kushika. Hakuna duniani chama cha siasa kilianzishwa kuwahubiria watu habari ya kwenda mbinguni. Hakuna chama hicho. Chama cha siasa lengo la kwanza ni kushika na dola. Ushike dola maana yake ni kushinda chaguzi zote. Uchaguzi wa kwanza tunaoanza nao ni wa serikali za mitaa, ambao ndio uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inakitaka chama chetu cha Mapinduzi kwamba malengo yetu ni kushika dola. Kwa hiyo tunataka tushike dola kwa kuanzia serikali za mitaa, ili tukishinda uchaguzi huu tuweke rekodi nzuri ya ushindi wa kishindo, ili mwakani tushinde tena uchaguzi mkuu, tupate madiwani wengi, tupate wabunge wengi, na zile za rais kura za kishindo za Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa mitaa ya Dar es Salaam, kwa rekodi zilizopo sasa, mitaa yote ni ya Chama cha Mapinduzi, kata ni za Chama cha Mapinduzi, wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo imani hiyo hiyo mliotupa wakati tunafanya uchaguzi uliopita, ndio tunawaomba mtuazime tena imani hiyo, tushinde uchaguzi wa serikali za mitaa. Maendeleo yanayoelezwa sasa katika nchi hii, yanayoelezwa na wabunge, yanaelezwa na madiwani, yanaelezwa na watendaji wa serikali, maendeleo tuliyoyapata yanayoelezwa na kila mtu, kila Mtanzania, ni kutokana na ilani nzuri ya Chama cha Mapinduzi, kwamba CCM iliaminiwa ikapewa ridhaa ya kuongoza uchaguzi wa 2020. Maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kikaunda serikali, lakini tuliikuta serikali ya mitaa iliyochaguliwa 2019, wakaungana na viongozi waliochaguliwa 2020, na ndio maana mwenyekiti wa serikali za mitaa anafanya kazi na mwenyekiti wa kitongoji, anafanya kazi na diwani, anafanya kazi na mbunge, hatimaye na serikali kwa ujumla. Ndio maana tukapata maendeleo haya yanayotajwa. Kwa hiyo itakuwa kosa kama chama chetu kisipowakumbusha Watanzania Umuhimu wa kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwamba umuhimu wa kukichagua Chama cha Mapinduzi, la kwanza ni kwamba maendeleo yote tulionayo ni kutokana na ilani na sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Hilo, amani na utulivu tulionao, hatusumbuliwi, nchi imetulia chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan unawafanya wananchi waendelee na shughuli zao. Nyie mnajua nchi zingine amani haipo, Tanzania nchi imetulia. Nchi imetulia haijatulia? Nchi imetulia haijatulia? Kwa hiyo yote haya ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo zipo sababu za msingi za kuwashawishi wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Lakini CCM ni chama kinachoahidi na kutekeleza. Wengine hawa ni waongo. Kwa hiyo muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Lakini lingine tuwahakikishie, pamoja na umuhimu na sababu nilizozieleza kuchagua Chama cha Mapinduzi muda utakapofika, ahadi yetu ni kuwaletea wagombea safi wa Chama cha Mapinduzi. Tunajua wananchi, nyie mnajua changamoto katika mitaa yenu, mnawajua wenye viti wa mitaa mlionao sasa. Kwa hiyo tunajua mtatuadhibu pale tutakapowaletea wagombea ambao wana kashfa, wagombea ambao wana kila tatizo la mtaa wamo. Tunawahakikishia, tulishaongea na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na wilaya, wawaletee wagombea wasio na makandokando, wagombea ambao watafanya kazi za kuwaletea maendeleo. Kwa niaba ya chama nawahakikishia, mimi kama mlezi nitakaa kabla ya uteuzi wa wagombea, nitakaa na wakuu wa wilaya na wenyeviti wa wilaya na uongozi wa mkoa kuweka mikakati ya kuchagua watu walio safi. Hatutowaletea watu ambao siku ya kwanza tu tunashindwa uchaguzi au siku ya kwanza tu miguno inaanza na yule naye wamemleta. Hatutofanya hivyo. Tunawaahidi tutaleta wagombea safi wa Chama cha Mapinduzi. Ombi langu kwenu kuelekea katika uchaguzi huo, ushindi wowote wa uchaguzi ni namba. Matokeo yanatangazwa kwamba hawa wameshinda ni kwa kura. Ombi langu kwenu ni kwamba lazima tuhamasishane mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kuhakikisha watu wanajitokeza, wanaandikishwa katika madaftari, lakini wakati wa kupiga kura wanajitokeza kwa wingi ili Chama cha Mapinduzi kipate ushindi wa kishindo. Kwa hiyo kama mwana CCM lazima utafute mashabiki wanaokipenda Chama cha Mapinduzi, lazima tuwatafute ili kuongeza hamasa na nguvu ya kukisaidia chama chetu kupata ushindi wa kishindo. Chama cha Mapinduzi kina historia ya uongozi wa nchi hii, ndio maana vyama vingine havina historia ya uongozi katika nchi hii. Kuna vyama ni sakosi, kuna vyama ni vya familia, kuna vyama ni vya ukanda, kuna vyama vya ukabila. CCM ndio chama kinachowaunganisha Watanzania wote. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Kuna mambo mengi yamefanyika ya ilani yameelezwa. Asubuhi mimi nimeenda kukagua shule pale Minazi Mirefu, ghorofa Limesimama madarasa 20, bilioni 1.7. Kutakuwa na lift, vyoo humo humo. Yaani pale ukifika unafikiri hii shule sijui ni chuo kikuu. Hongereni sana. Na nampongeza mkuu wa mkoa kwa sababu wakati naondoka mimi pendekezo langu ilikuwa Dar es Salaam maeneo ya kujenga hayapo, tuanze kujenga magorofa. Mdogo wangu huyu alilisimamia hilo, nimeliona lile gorofa safi sana.